Naitwa AT Ali Toli, Amazing Talent. Msemo wa leo ni funika kombe mwanaharamu apite. Funika kombe mwanaharamu apite. Kuna watu wengine wanakuwa na tabia ya kuangalia mambo ya watu na kuyachukua kwenda kuyaeneza sehemu nyingine. Maana yake ya kwanza, maana yake ulifiche jambo lako ili apite akose lile ambalo huenda likawa baya kwako. Lakini ya pili, funika kombe mwanaharamu apite, inaweza ikawa ina maana ya kwamba muondoshe pia mkeo, muweke hivi, maana kuna watu wengine kazi yao kupenda vitu vya watu. Anapita huyo, funika kombe, manake muondoshe mkeo wako au bebi wako uko naye demu wako, ili mshenzi apite. Funika kombe mwanaharamu apite. Imetumika kwamba mwanaharamu ni neno la mshenzi. Manake mwanaharamu anapatikana ndani ya ndoa, mwanaharamu anapatikana nje ya ndoa. Na kufafanulia mwanaharamu, umekwenda zako dukani kununua mchele, umeenda kununua karanga. Kabla ya kununua umeanza kuzionja, wakati umekula au kuomba, kama zimesababisha kuchangia ipatikane mbegu ya mtoto aliozaliwa, ndo anakuwa mwana wa haramu. Kwa hiyo anapatikana ndani ya ndoa au nje ya ndoa, kwa sababu ulimpata kwa kula kitu ambacho hukuomba, hakikuwa halali yako, kilikuwa ni cha haramu. Ungeomba, ungeambiwa chukua, mtoto angekuwa halali. Kwa hiyo funika kombe mwana haramu apite, hiyo ni ONPOINT.